Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyakithirishe. Kuna mambo ambayo yanawajibika kwa kila mmoja katika Uislamu ambaye amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala taufiki ya kuingia katika mwezi huu ayafahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake tukufu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu ud'uni, niombeni, astajib lakum, na mimi nitakuitikieni. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango kwa waja wake kwamba yeye daima yupo kupokea dua za watu wenye kumwomba, yupo mwenye kuipokea mahitaji ya watu na kuwasaidia na kuwatulia pindi anapomwomba na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kwamba kweli anapokea dua za watu, lakini akaweka masharti ya yeye kupokea hizo dua, yani maana ambaye atakayekamilisha masharti hayo ndiye atakuwa ana haki ya kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala dua zake. Akasema katika aya iliyokuja baada ya kuelezea masuala ya funga na hukumu za funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie mimi nipo karibu nao, mimi nipo karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala daima yupo pamoja na waja wake, yupo karibu na waja wake, na amekuwa ni mwenye kuitikia dua za waja wake pindi anapomuomba. Lakini akasema falyastajibu li, basi wao pia waniitikie mimi, ili na mimi niweze kupokea dua zao, lakini kwanza wao waniitikie mimi. Falyastajibu li waliyuminu bi, waniitikie mimi ninachowalingania na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba anapokea dua za waja, akaweka sharti la kwanza waja wamuitikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi waja wanaitikia Allah? Wanamuitikia Allah kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Hivi sasa kila mmoja katika Uislamu yupo katika funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani bimaana kila mmoja aliyefunga katika mwezi huu ameitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na anajitahidi kufanya mambo mengi ya kheri. Yote haya ni kuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana kwamba huyu mtu ambaye yupo ndani ya funga na amefunga, bimaana ni mtu ambaye tayari ameshatimiliza masharti ya kupokelewa dua. Kwa hiyo ana sababu, kila sababu ya kupokelewa dua yake. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja katika Uislamu kutumia fursa hii akiwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mtu ambaye ametekeleza, amekamilisha masharti ya kupokelea dua, basi akithirishe dua kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua zake wakati huu zinapokelewa. Allah anapokea dua zake kwa sababu ametimiza masharti ya kupokelewa dua. Kwa hiyo tusipoteze muda, tutumie fursa hii. Una matatizo yako, mashakili yako aina mbalimbali, unahitajia mahitajio mbalimbali, basi mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani Allah anapokea dua zetu. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kuthibitisha juu ya jambo hili, anasema thalathun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu dua zao hazirejeshwi. Akataja akasema, mwanzo al-imamu al-adil, kwanza ni imam aliyekuwa mwadilifu. Wa pili wasaim hatta yuftira, ni mtu aliyekuwa amefunga mpaka atakapofungua. Yani ina maana mchana wote wa muda wa Ramadhani ambao mtu yupo katika funga ni wakati ambao Allah anapokea dua za waja na hawarejeshi mpaka atakapofungua. Na mtu wa tatu wa da'watul madhlum, ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, ewe ndugu yangu ambaye umefunga hivi sasa, upo katika funga, basi una matatizo, unahitajia kwa Allah, na hakuna binadamu asiyehitajia kwa Allah. Ni wakati huu wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua yako sasa itakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kumwomba Allah ili atusamehe madhambi yetu, atupesishie mambo yetu na atufanyie uzuri kila amali zetu.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akhukum Soud Luheta wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.